Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Somo hili tulilianza siku ya Alhamis. Alhamis tulianza somo linaloitwa nini?
Haki yangu katika wokovu.
Haki yangu katika wokovu. Sema haki yangu katika wokovu. Rudia tena, haki yangu katika wokovu.
Haki yangu katika wokovu.
Very good. Ni vyema sana kwa mtu uliyeokoka, kila unayemwamini Kristo, ukajua ya kwamba kuna vitu vinatokea duniani katika maisha yako, si haki vitokee kwako. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, hakuna pepo yenye haki ya kutesa aliyeamini hata mmoja.
Amen.
Hakuna mchawi mwenye haki ya kuruhusu uchawi wake ukae ndani ya mwili wako kwa vyovyote vile.
Amen.
Hakuna ugonjwa wenye haki ya kuweka makazi ndani ya mwili wako. Havina haki hiyo. Una haki kwa sababu wewe umewekwa huru ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa unaposoma ile Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, nikafundisha kidogo hapo maeneo hayo. Tulianza hapo Alhamisi iliyopita. Biblia inasemaje pale, msomaji?
Kwa maana siionei haya Injili,
Kwa maana siionei haya Injili,
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Anasema Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu.
Amen.
Na nikakwambia lile neno wokovu watu wengi wameshindwa kulielewa na kulitafsiri kwa sababu ya kuto kulijua neno la Mungu. Unajua, siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, hii si ndio sababu kwa nini mwapotea? Akasema moja ni kwa sababu hamlijui neno la Mungu, na pili hamzijui nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Okay, labda ngoja tu tukasome ile eneo kidogo. Ngoja tukasome hilo eneo pia ili niweze kuonesha sababu kwa nini Yesu alisema hivyo. Kwa nini Yesu alisema maneno hayo na nini kiko pale? Haleluya.
Amen.
Marko sura ya 12. Marko sura ya 12. Marko sura ya 12. Ukianzia ule mstari wa 18. Marko sura ya 12 ukianzia ule mstari wa 18.
Mstari wa 18. Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema.
Soma kwa kama mtu mwenye uhai. Anasema kisha Masadukayo, sikiliza hii. Kisha Masadukayo, anafafanua Masadukayo ni watu gani? Ni wale watu wanaosema ya kwamba hakuna kihama ya wafu, kwa maana ya kwamba wafu hawafufuliwi na hawatofufuliwa na hawatoweza kufanya nini? Kufufuliwa.
Amen.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna kundi hilo la watu waliojipambanua wao kuamini na kujua. Hiyo stendi yako inabidi wewe unatembea nayo kadri inavyotembea, yaani ukaganda tu sehemu moja, shauri yako. Kuna watu waliojitoa kuamini ya kwamba wafu hawafufuliwi na hawawezi kufufuliwa na hawatofufuliwa. Hilo kundi la watu waliitwa Masadukayo. Sawa sawa?
Amen.
Wao hawakuamini katika ufufuo wa wafu. Ndio hiyo imeitwa kihama ya wafu. Haleluya.
Amen.
Watu wengi sijui kama waga mnaelewa maana ya neno kiama. Kihama. Eh? Kiama. Unaposoma neno kiama ya wafu, anadhani hasa katika ulimwengu wa Kiislamu hili neno ni maarufu sana, si ndio?
Amen.
Siku ya kiama. Wao wanamaanisha nini? Wao wanamaanisha nini?
Inamaanisha siku za mwisho.
Wakiwa wanamaanisha siku za mwisho au siku ya mwisho, si ndio?
Amen.
Lakini uhalisia wa kihama ni lile tukio hasa lililobebwa na swala la wafu kufufuliwa. Haleluya.
Amen.
Masadukayo wanaamini hakuna kiama ya wafu, hakuna kufufuliwa kwa wafu. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyoamini, si kwa sababu neno la Mungu limefundisha hivyo, ila hivyo ndivyo wao walivyochagua kufanya nini?
Kuamini.
Kama vile ambavyo mtu mwingine anaweza akachagua kusema ya kwamba duniani hakuna kufanya nini?
Hakuna kuabudu.
Hakuna kuokoka. Kwa hiyo watu wakisema duniani hakuna kuokoka, usiwashangae, hivyo ndivyo wamechagua kuamini, kwa sababu yamewahi kuwepo makundi ya watu pia waliochagua kuamini namna fulani, kama Masadukayo. Wamewahi kuamini na wanaamini ya kwamba hakuna kiama ya wafu, kwa maana ya kwamba wafu hawawezi kufufuliwa. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma.
Wakamwendea wakamuuliza na kusema,
Sasa kwa sababu wanaamini hivyo, wakamwendea Yesu siku moja wakamwambia,
Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa
Sikiliza, hii ni mojawapo ya sheria za Kiyahudi, mojawapo ya utamaduni wa Wayahudi, na nadhani pia hata baadhi ya makabila yetu Afrika na Tanzania yako hivi. Anasema ndugu akifa
akamwacha mkewe wala hana mtoto,
akamwacha mke wake, naye kwa bahati mbaya au nzuri alikuwa hajamzalia mtoto. Endelea.
ndugu yake amtwae,
Ndugu yake, kwa maana ya mdogo wa huyo aliyekufa, ana haki ya kumchukua mke wa yule ndugu aliyefanya nini? Aliyeachwa. Tunaelewana sasa?
ndiyo,
Ili aweze kufanya nini?
akampatie ndugu yake mzao.
Ili akampatie ndugu yake mzao. Kwa hiyo tamaduni hata Afrika najua zipo, kwamba ndugu akifa na mke wake amebaki hajawahi kuzaa naye, na tamaduni zingine za Kiafrika hata kama amezaa bado mdogo mtu ana haki ya kuchukua nani? Yule mke, yule mwanamke akawa mke wake.
Wake.
Ndio maana Waafrika wanakuambia mahali haifanyi nini? Mahali haishi. Mahali haishi, tamaduni za Afrika. Kwa hiyo kisha oa, maana yake hiyo familia uliyooa wanawajibika kukupa, yaani akifa huyo wakusogezee mwingine, kwa sababu ulishalipa huko. Haleluya. Si zipo hizo tamaduni, sio?
Amen. Amen.
Yes. Sasa bahati mbaya au nzuri, sasa hivi vijana wamekuwa wakikataa, bwana, mimi aliyempenda huyo ni kaka yangu, mimi huyo simpendi bwana, nitaoa wa kwangu mimi. Kwa hiyo wazee hata wasimike vipi, sema hiyo ilikuwa ni chaguo la kaka, imeisha hiyo. Sawa bwana. Haleluya.
Amen.
Sawa. Sasa hawa wasioamini katika kiama ya wafu wakamwendea Yesu akamwambia, sikiliza, katika sheria za Musa, Musa ametuamuru ya kwamba ndugu akifa na akaacha mke naye hajampatia uzao, yule ndugu aliyebaki anaweza akamchukua yule mke ili ampatie yule ndugu yake aliyekufa nini?
Mzao.
Uzao. Kwa hiyo hiyo iko katika utamaduni wao, ndivyo wanavyoishi. Sasa kwa sababu hiyo hawa wasioamini kiama ya wafu wakatengeneza swali kwenye kitu hicho, wakasemaje?
Wakasema,
Wakasema
ndugu yake atoe yule mkeo na akampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba.
Wakasema basi palikuwa na ndugu saba, yani vijana saba wa familia moja.
Ndiyo. Wa kwanza akatwaa mke,
Wa kwanza akatoa mke
akafa asiache mzao.
akafa asiache mzao.
Wa pili naye akatwaa,
Wa pili naye akamtoa yule mwanamke na yeye akafa asiache mzao.
akafa, wala yeye hakuacha mzao.
Ndiyo.
Na watatu kadhalika, hata na wote saba
Na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao.
wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Mwisho wote yule mwanamke naye akafa.
Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya hao?
Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya hao ndugu saba?
Maana wote saba walikuwa naye.
Maana wote saba walikuwa naye.
Naye.
Inaonekana hao Masadukayo pia walipenda sana wanawake.
Yaani wao mawazo yao ni kwamba kama kuna kufufuka basi Mungu ahakikishe huko tunakoenda atuwekee nini?
Wake.
Atuwekee wanawake.
Amen.
Na hao wakataka kuamini ya kwamba kama kiama ya wafu itakuwepo basi nikifufuka nikute mke wangu yuko huko. Je, kama wanaelewa?
Amen.
Kwa hiyo akili yao ikaishia hapo. Kwa hiyo wakamwambia Yesu, kama kuna kiama ya wafu, kuna familia moja ilikuwa na vijana 7. Wa kwanza akaoa mwanamke naye akafa hajazaa. Wa pili akamchukua, yule wa pili ameishi naye kabla hajazaa akafa. Watatu akasema na mimi nachukua, kwa sababu ni utamaduni wao. Anasema mpaka wote 7 wakafa na hawajaacha nini?
Mtoto.
Uzao. Ingekuwa ni Afrika, hiyo familia wewe mama ulishafukuzwa siku nyingi. Sio, unaelewa?
Amen.
Hiyo familia ulishafanya nini? Ulishafukuzwa, angesema wewe ni chinja chinja. Haiwezekani. Wangekufukuza tu kwamba utamaliza watoto wetu. Anasema sasa kama kuna kiama ya wafu, watakapofufuka hao ni ndugu hao na wote wameoa mke huyu mmoja.
Moja.
Sasa watakapofufuka yule mwanamke atakuwa mali ya nani? Na wote 7 alikuwa mke wao. Hilo ndio swali walilomuuliza Yesu, kuonesha kwamba hakuna kiama ya wafu, ukifa imefanya nini? Imeisha.
Maisha.
Kwa hiyo akili zao kama wanadamu zikaishia hapo, kama je, sasa kama kiama ya wafu itakuwepo, okay, watu wakifufuka na zile familia ambazo familia moja wanaume 4 walioa mke mmoja itakuwaje? So wataenda kugombania mke. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu ukifa imefanya nini?
Maisha.
Imeisha hiyo. Hao ni Masadukayo wasioamini katika kiama ya nini?
Wafu.
Ya wafu. Yesu akasemaje? Sikiliza majibu ya Yesu.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, je,
je, hampotei kwa sababu hii?
hampotei kwa sababu hii? Shika kwanza jambo hilo. Yesu anasema ninyi Masadukayo mmepotea. Sema kupotea. Rudia tena, kupotea.
Kupotea.
Yesu akasema, je, hampotei kwa sababu hii? Maana yake ni kwamba hiyo story walioitoa pamoja na dhana zao na ufahamu wao, Yesu anasema kwa ufahamu huu walio nao na haya waliochagua kuyaamini wamefanya nini?
Wamepotea.
Wamepotea. Na akasema hampotei kwa sababu hii. Sababu ipi? Anasema sababu iliyopelekea hao Masadukayo kuitwa waliopotea ni ipi?
Hapo anasema kwamba kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Akasema mambo mawili, ni kwa sababu hii wala si kwa sababu hizi. Hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Ndio. Uwezo.
Hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Maana yake anayeyajua maandiko anapaswa pia kujua nini?
Uwezo wa Mungu.
Uweza. Kwa maana ya kwamba katika maandiko umo uweza wa nani?
Wa Mungu.
Umo uweza wa Mungu. Tunaelewana sasa?
Amen.
Na hii ndio sababu kwa nini jamii kubwa ya Wakristo pia wanateseka na kuhangaika na kupata taharuki. Ni kwa sababu hawayajui maandiko, hawalijui neno. Kwa hiyo wanapoona mambo yanatokea, mambo makubwa yanatokea, miujiza, ishara, maajabu vinatokea, hawawezi kwa haraka kuamini ya kwamba ni nguvu za nani? Hawawezi kuamini ya kwamba ni nguvu za nani?
Za Mungu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hata neno la huyo Mungu hawafanyi nini?
Hawalijui.
Na kama hawalijui neno la Mungu, maana yake hata Mungu mwenyewe hawafanyi nini?
Hawamjui.
Hawamjui. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza mchana wa leo kwa yeyote uliyeamini, wekeza sana kulijua nini?
Neno.
Neno. Wekeza sana kulijua nini?
Neno.
Neno la Mungu. Maana katika kulijua neno la Mungu utajua na nini?
Na nguvu.
Utajua na nguvu zake.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Utajua na nguvu zake.
Za.
Yesu akasema sababu ya watu kupotea ni kwa sababu hawalijui neno la Mungu wala nguvu zake. Kwa hiyo utakapopata neema ya kulijua neno, neno litafunua nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Okay, Nisomee kitabu hicho hicho cha Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza, soma mstari wa 20 na mstari wa 21. Niwaoneshe jambo hapa.
Mstari wa 20 na 21.
Yes. Tumeruka kutoka ile 16, anasema maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Ndiyo.
Kwa vile neno uwezo, unaweza kusema Injili ni nguvu za Mungu zinazoleta nini?
Wokovu.
Wokovu. Injili ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Haleluya.
Amen.
Okay, sasa sikiliza ule mstari wa 20 na 21.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu
Okay. Mambo ya nani yasiyoonekana?
ya Mungu.
Okay, soma kuanzia mstari wa 19 au 18.
Mstari wa 18.
Okay, soma kuanzia mstari wa 16, 17, 18 tushuke mpaka 21.
Okay. Kwa maana
Nataka Wakristo msikilize maandiko haya kwa uzuri.
Amen.
Aha.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake,
Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani ya nini? Ya Injili, ambayo ndio nini?
ndani yake.
Ndio neno la Mungu.
Amen.
Amesema haki ya Mungu imedhihirishwa ndani ya Injili.
Amen. Toka imani hata imani,
Toka imani hata imani. Toka imani hata imani.
kama ilivyo imani.
Kwa hiyo hakuna jinsi yoyote unaweza ukamjua Mungu, unaweza ukalielewa neno la Mungu, ukalifahamu neno la Mungu pasipo kutembea kwenye hili anga linaloitwa nini?
Imani, imani, imani.
Imani. Sema imani. Sema tena imani. Okay, ngoja, huwa ninawaambia siku zote ukitaka kuelewa imani ni nini kwa haraka haraka, imani ni uweza unaompa mwanadamu kuyajua na kuyafahamu na kuyaelewa yale mambo yote makubwa yanayopita uwezo wa akili yake. Nirudie tena.
Amen.
Imani ni uweza ambao unampa mwanadamu uwezo wa kuyajua, kuyaelewa, kuyafahamu mambo yote makubwa yanayopita uwezo wa akili ya nani? Ya mwanadamu. Tunaelewana sasa?
Amen.
Kwa sababu kwa akili za kibinadamu unaweza ukasema haiwezekani aliyekufa kufanya nini? Kufufuka. Si ndio?
Amen.
Hello?
Hello.
Lakini imani inakupa uwezo wa kujua, wa kuona na kuamini bila shaka ya kwamba wafu wanaweza wakafufuliwa. Kwa sababu hata wachawi hufufua wafu, sio?
Amen.
Okay. Naona hapo mmesita kidogo. Hawafanyi hivyo eh?
Wanafanya.
Kumbe mnajua. Lakini kuna mtu kwa kukosa imani anaweza akasema wafu hawafufuliwi. Kwa hiyo imani ndio inayokupa uweza wa kutembea zaidi ya vile akili yako, yani pale akili yako ilipoishia, imani inakufanya uende zaidi ya akili. Tunaelewana sasa?
Amen.
Imani ina uwezo wa kukupa nguvu ya kwenda zaidi ya upeo wa nini? Wa akili. Na upeo wa akili unazidi upeo wa macho. Tunaelewana sasa? Unajua kama akili yako inasafiri kuliko macho yako?
Amen.
Unajua hivyo?
Amen.
Yes? Yeah. Sasa kama imani inazidi upeo wa akili, maana yake ni zaidi sana upeo wa nini? Wa macho. Ndio maana maandiko yanasema hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa nini?
Imani.
Okay, kwa hiyo maana yake ni kwamba kama vile macho yanavyoona, vivyo hivyo hata imani hufanya nini?
Naona.
Hivi mnaelewa?
Amen.
Wasioenenda kwa macho ila kwa nini? Kwa imani.
Imani.
Okay, tafuta hilo. Wasioenenda kwa macho ila kwa nini?
Kwa imani.
Ila kwa imani. Tafuta hiyo. Niwaoneshe watu kitu hapa. Kwa hiyo utasikia pale kwenye Warumi amesema kutoka imani hata
Hata imani.
maana yake nini? Come on. Niko naongea na watu hapa mchana leo.
Niko na kufundisha haki yako katika wokovu. Lakini ili uweze kufahamu haki yako katika wokovu, ni lazima ulijue neno la Mungu. Ni lazima uyajue maandiko. Maana kuyajua maandiko kutakupa kuzijua nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Na utakapozijua nguvu za Mungu, maana yake utakuwa umepata kujua siri ya nguvu ulizo nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukishajua siri ya nguvu ulizo nazo, okay, maana yake ni kwamba sasa chochote kile kinachoaminika kuwa na nguvu, kwa mfano kama shetani, kama mapepo, kama uchawi, vyote vitakuwa vimewekwa wapi? Chini ya miguu yako.
Amen.
Kwa sababu in top of all hakuna chenye nguvu kuliko nani? Kuliko Mungu, si ndio? Si ndio? Wote tunakubaliana. Sasa utakapopata maarifa kupitia neno la Mungu, ukapata ufahamu kupitia neno, na hilo neno likapata kuzijua nguvu za Mungu, basi utakuwa umejua nguvu zako. Maana Mungu anaishi wapi? Ndani yako. Na kwa sababu hiyo chochote kile kinachoaminika kuwa kina nguvu au kinatumia nguvu ya aina yoyote kitakuwa kimewekwa wapi? Narudia tena,
Chini ya miguu.
Kitakuwa kimewekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka imani hata imani, maana mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Naomba usikilize vizuri hapo. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tuendelee kusoma.
Mstari wa 18.
Yes.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa
kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu
kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu
waipingao kweli kwa uovu.
waipingao kweli kwa uovu.
Kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao.
Endelea kusoma vizuri hapo. Kwa kuwa
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana,
Kwa kuwa mambo ya Mungu, sikilizeni hivi vitu hapa.
Amen.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana
Ndio. Yamekuwa dhahiri ndani yao.
yamekuwa dhahiri ndani yao.
Yao.
Anasema kuna kundi la watu ambao wanaipinga kweli kwa uovu. Anasema kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamefanya nini? Yamedhihirishwa ndani yao. Oh, naliona somo linakuwa kubwa. Mambo ya Mungu yanayojulikana yamedhihirishwa ndani yao. Nataka uelewe, sio kila kitu cha Mungu kinachojulikana kila mmoja anakifahamu. Jambo lolote linalodhihirishwa ndani ya mtu, maana yake hilo jambo ni nini? Hilo jambo ni nini? Ni siri. Tunaelewana sasa? Anasema mambo ya Mungu yamedhihirishwa ndani yao, maana yake yamedhihirishwa ndani ya watu. Sasa hebu niambie jambo, niambie jambo, niambie jambo. Hivi jambo lililodhihirishwa linadhihirikaje ndani tena? Ai. Nahisi kama vile watu wachache wananielewa. Kudhihirika maana yake ni kukiweka kitu wazi, si ndio?
Amen.
Anasema mambo ya Mungu yanayojulikana yamedhihirishwa ndani yao. Sawa. Kwa hiyo mambo ya Mungu yanayojulikana yamedhihirishwa ndani yao, kwa maana ya kwamba hao wanaoipinga kweli kwa uovu, kuna ukweli wanaojua, kwa maana mambo ya Mungu yanayojulikana kwao yameisha dhihirishwa ndani yao. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo wanapochagua kupinga, si kwa sababu hawajui, ila ni kwa sababu wamechagua kupinga. Ndio maana inasemekana wanaibadilisha, wanaipinga kweli kwa uovu. Maana yake ni kwamba ukweli wanaojua, lakini bado wakisimama hadharani wanaweza wakaupinga kwa uovu. Okay, tunaelewana sasa? Wanaipinga kweli kwa uovu, na hakuna jinsi unaweza ukaipinga kweli kwa uovu pasipo kuijua kweli. Hello.
Hello.
Ili mtu atumie uovu kuupinga ukweli, maana yake lazima kuna ukweli anaujua, lakini amechagua kuchukua uovu kuwa kipingamizi cha huo nini? Cha huo ukweli. Na hiyo ni kwa sababu huo ukweli si wengi wanaoujua. Kwa hiyo kwa sababu ukweli umejificha, si wengi wanaojua, anatumia ile fursa ya wengi kutokuujua ukweli, yeye kusimamisha uongo kuwa nini? Kuwa ukweli.
Kweli.
Ndio maana mpaka leo utasikia mtu anakuambia hakuna kuokoka duniani, hakuna wokovu duniani. Usidhani anayesema hivyo au anayefundisha hivyo kwamba kuna ukweli hajui, kuna ukweli atakuwa anaujua. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Endelea kusoma.
Inamaliza kusema kwamba kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiweze na udhuru.
Ehe. Ehe. Hata wasiweze kuwa na udhuru. Hilo andiko inabidi tulichambue vizuri hapo. Rudia kusoma hapo.
Narudia mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa Ya Mungu.
Mambo ya nani hayo? Kanisa, mambo ya nani?
Ya Mungu.
Maandiko yanasema kuna mambo ya Mungu yasiyoonekana tangu nini?
Kuumbwa ulimwengu.
Tangu kuumbwa ulimwengu. Sawa sawa?
Ndio.
Wale ambao mnafikiria ya kwamba Mungu anaishia kwenye vitu vinavyoonekana tu, sikiliza, acheni ushamba. Vinavyoonekana ni vichache ukilinganisha na visivyofanya nini?
Visivyoonekana.
Sawa sawa? Na kuna mambo mengi ya Mungu yasiyofanya nini?
Amen. Yasiyoonekana.
Wote hapo si mnaamini kuna malaika?
Ndio.
Wangapi mko mnawaona? Eh? Okay, nitakupa tu mfano mmoja. Maandiko yanasema kila mmoja wenu anaye malaika. At least huyu.
Mmoja.
Sawa? Yaani hapo ulipo una malaika wako, sawa sawa?
Amen.
Unamuona? Eh?
Hapana.
Lakini unaamini yupo. Sio, tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana. Nakupa tu mfano rahisi.
Amen.
Ukichukua idadi yetu jinsi tulivyo hapa kwa mmoja mmoja, maana yake ndio idadi ya malaika walioko wapi? Walioko wapi?
Hapa.
Walioko wapi?
Hapa.
Wanaonekana? Sawa eh? Hawaonekani, lakini nakuhakikishia wapo. Kama wewe upo hapa na kuna malaika yupo hapa. Sasa na kuna ambao tunatembea na majeshi, acha huyo mmoja. Sio, unanielewa?
Amen.
Kuna ambao tunatembea na maelfu ya malaika. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Maelfu ya malaika wako hapa, lakini hawafanyi nini? Hawaonekani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yapo mambo ya Mungu yasiyofanya nini? Yasiyoonekana, na nimekupa mfano wa moja ni malaika. Hawaonekani kwa macho haya, lakini kwa imani unafanya nini?
Nawaona.
Sio, unanielewa? Ah, come on guys, hivi mnanielewa?
Amen.
Kwa imani mnafanya nini?
Tunawaona.
Mnawaona. Kwa sababu gani? Imani pia ni macho yanayoona kupita nini? Kupita macho haya. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa anasema kwa maana mambo ya Mungu yasiyoonekana,
Tangu kuumbwa ulimwengu
tangu kuumba ulimwengu yanaonekana
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake.
na kufahamika kwa kazi zake. Mambo ya Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Kama vile ambavyo mtu labda ulikuwa unatembea afu unajikuta mahali fulani ambapo ulitakiwa uanguke, lakini ukuweza kuanguka, alafu unakaa pembeni unajiuliza, hivi imewezekanaje sijafanya nini?
Sijaanguka.
Sijaanguka hapa. Mwisho wa siku naishia kusema wow, hii ni kazi ya malaika. Sawa sawa? Ni kazi ya nini?
Malaika.
Yaani kule kuepuka kwako ile ajali, ule mwanguko au kule kuanguka kumekufanya uone kisichofanya nini?
Kisichoonekana.
Unanielewa sasa? Kumekufanya uone kisichoonekana.
Onekana.
Na unaishia kusema bila shaka kuna malaika amefanya nini?
Amefanya kazi.
Amefanya kazi. Anasema yanaonekana kwa kazi zake. Mambo ya Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana kwa kazi Zake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huo ni mstari wa ngapi, Pastor?
Huu ni mstari wa 20.
Huo ni mstari wa 20. Yanaonekana kwa kazi zake. Kwa Kiingereza amesema for since the creation of the world, toka kuumbwa kwa ulimwengu, his invisible attributes are clearly seen. Tabia zake, uweza wake na nguvu zake zisizoonekana zinaonekana waziwazi, being understood by the things that are made, kwamba zikieleweka kupitia vitu vilivyofanyika. Akimaanisha ya kwamba maana, soma tena 20.
Mstari wa 20. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu
Mambo ya Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
na kufahamika kwa kazi zake,
yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Aha. Anasema tukizitazama kazi za Mungu, tunaelewana sasa?
Ndio.
Tukitazama kazi za Mungu, mnazijua kazi za Mungu?
Amen.
Ngoja nikuoneshe kazi ya kwanza ya Mungu. Kazi ya kwanza ya Mungu ni wewe. Unaona hivyo ulivyo? Unaona ulivyoumbika? Unaona unafanana na jirani yako?
Hapana.
Kwa hiyo kupitia wewe na jirani yako unaziona kazi ngapi za Mungu? Kazi ngapi za Mungu? Si unanielewa? Yaani wewe na jirani yako hamfanani, alafu yeye kaumbwa na Mungu na wewe umeumbwa na nani?
Na Mungu.
Unasema ana kipua kipana lakini kimeumbwa na nani? Ana midomo membamba lakini imeumbwa na nani?
Na Mungu.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Sasa hebu jiulize, wewe mwenye mdomo mkubwa na wewe mwenye mwembamba, nyote mnaitumia kwa kazi gani?
Kula na kusema.
Halo?
Hello.
Hebu nikuulize, eti mwenye mdomo mkubwa anashiba kuliko mwenye mdomo mdogo?
Hapana.
Sijui kama tunaelewana sawa sawa.
Amen.
Eti yule mwenye pua kubwa mnene anachukua pumzi nyingi kuliko mwenye mapua membamba. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Hizo ndio kazi za Mungu. Yaani hivyo ulivyo wewe ni kazi moja ya Mungu. Alivyo jirani yako hiyo ni kazi nyingine ya Mungu. Alivyo watatu ni kazi. Kwa hiyo ukitazama mlivyo tofauti tofauti, hebu tazama unaona sura ngapi tofauti hapo? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anasema sasa kupitia huo tofauti unaouona, yaani huo tofauti, hizo ndio kazi za nani?
Za Mungu.
Hizo ni kazi za nani?
Za Mungu.
Ni kazi za Mungu. Sasa anasema kupitia huo tofauti unaweza ukayaona mambo ya Mungu yasiyofanya nini?
Yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Amen.
Yaani kupitia wenye mapua manene unaona kazi ya Mungu isiyofanya nini? Wenye midomo mikubwa unaona kazi ya Mungu isiyofanya nini?
Zisizoonekana. Zinazoonekana.
Sio, unanielewa?
Amen.
Sababu utajiuliza, wewe una kichwa kikubwa, mwenzako ana kichwa kadogo, lakini nyote mnatembea, hakuna anayeanguka. Wewe kichwa chako akikufanya upepesuke na upepo, wala yeye kikubwa akimfanya anguke mbele. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Wewe ushawahi kuona mtu ambaye ameshindwa kutembea sababu amelemewa na kichwa? Haleluya.
Amen.
Eti huyu mwingine yeye amekosa balance ya kutembea kwa sababu kichwa kake ni kadogo, upepo ukivuma kanapepesuka. Eh? Nakwambia hivi, weka hapo wenye vichwa vikubwa na vidogo wafumue mbio, wote ni msiri. Haleluya.
Amen.
Hizo ni kazi za Mungu zinazofanya nini?
Zinazoonekana
Zinazoonekana. Maandiko yanasema kupitia kazi za Mungu hizi zinazoonekana, anasema katika hizo tunaweza tukauona uweza wake ambao na vitu vyake vingine ambavyo havijawahi kuonekana tangu kuumbwa kwa nini?
kwa ulimwengu.
Kwa ulimwengu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kumbe ukiutazama uumbaji wa Mungu unatosha kukufanya uyaone yasiyofanya nini?
Amen. Yasiyoonekana
Yasiyoonekana. Yaani kwa kutazama tu uumbaji, akili yako inasafiri kupitia imani yako na kuyaona mambo makubwa ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hivi uko unanielewa sasa?
Amen.
Anasema kwa hiyo kupitia kazi za Mungu ambao ni uumbaji wake, Uumbaji umebeba siri ya mambo yasiyoonekana ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Unapomtazama jongoo, ana miguu mingi, lakini mbio zake sasa, sio? Unanielewa? Kuna mnyama mwenye miguu kama jongoo?
Hapana.
Ana miguu mingi sana, lakini anakimbia kukushinda, eh?
Mingi.
No. Lakini ukimchunguza katika dunia yake, yeye anaona yuko anafanya nini?
Yuko anakimbia.
Yuko anakimbia. Maandiko anasema kupitia jongoo kuna mambo ya Mungu yasiyoonekana ambayo ukimtazama jongoo kwa umakini utafanya nini? Utayaona. Sio, unanielewa sasa?
Amen.
Vivyo hivyo huyo kuku unayemchinja na kumla, maandiko yanasema kuna mambo ya Mungu yasiyoonekana ambayo kupitia yeye huyo kuku utakapomtazama atatosha kukupeleka kuyaona mambo makubwa ya Mungu yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Anasema kiasi kwamba watu watakuwa hawana udhuru, yaani hakuna atakayesema Bwana, mimi sikujua hiki, mimi sikuwahi kukuona katika namna hii, sikuwahi kuzijua nguvu zako hizi. No, Mungu anasema mimi uweza wangu na uungu wangu na mamlaka yangu yote nimejidhihirisha katika nini? Katika nini?
Katika uwezo wa nguvu zake.
Katika uumbaji, katika kazi zangu.
Ndio.
Anasema ya labda hukujua, lakini je, kazi zangu hukuziona?
Umeziona.
Haukuwahi kumwona tembo?
Umemuona.
Haukuwahi kumwona kiboko?
Umemuona.
Hukuwahi kumwona mamba?
Umemuona.
Uliwahi kujiuliza jambo kuhusu mamba?
Hapana.
Uliwahi kujiuliza jambo kuhusu kiboko?
No.
Sio, unanielewa? Anasema hizo kazi zake zinatosha kila mtu kufika mahali akamjua.
Ndio.
Unajua, niliwahi kutaaruki siku moja, nikawa nasoma habari za kiboko kwenye Biblia na sifa zake. Si mmewahi kusikia mafuriko, eh?
Ndio.
Mlishagawahi kukiona kiboko kinapelekwa na mafuriko?
Hapana.
Yaani ukaona kabisa mto huo vile ambavyo wako unatiririsha miti na majumba na nini. Ulishagawahi kuona mto wowote mkubwa unaporomosha kiboko? Ulishagawahi ona? Ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema itokee dhoruba ya namna gani, itokee gharika ya namna gani, kiboko akikaa chini hapelekwi. Mto ujae unavyojua, kiboko akisimika hapo chini, maji yatapeleka majumba, yatapeleka miembe, yatapeleka miti mikubwa, lakini kiboko hatofanya nini? Haendi. Ulijua hivyo? Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Kwa hiyo kumbe mafuriko ni kwa ajili ya viumbe vingine, sio kwa ajili ya nini?
Ya kiboko.
Sio kwa ajili ya kiboko. Hayumo. Ndio kwanza atafurahia maji yanaongezeka. Kiboko akikaa. Ni mto gani huo mkubwa uko hapo Kigoma? Ni mto gani mnahitaji?
Malagarasi.
Malagarasi. Afurike anavyojua, hana uwezo wa kumpeleka kiboko hata huyu, hata mmoja. Si mnajua maji yalivyo na nguvu? Si mnaonaga mto ukifurika,
Ndio.
ile nguvu ya mto si mnaionaga?
Amen.
Lakini kumbe kiboko ana nguvu kuliko yale maji. Kiboko ana nguvu kuliko nini?
Yale maji.
Kuliko yale maji. Akisimika chini kiboko pale ametulia, mto utatiririka. Ukimaliza kiboko anainuka tu, anaendelea na safari. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maandiko yanasema kupitia kazi hiyo tu, jinsi unavyomwona kiboko anaweza akastahimili mafuriko ya mto, anasema inatosha kuweza kuziona nguvu za Mungu na kuyaona mambo makubwa ya Mungu yasiyoonekana kupitia nini?
Kiboko.
Kupitia kazi yake hiyo. Haleluya.
Amen.
Anasema na kwa sababu hiyo watu tutakuwa hatuna udhuru, tutakuwa hatuna kizingishio kwamba sikujua au sikuona. No, kwa sababu kazi zake Mungu zimeelezea na kudhihirisha uungu wake usiofanya nini? Usioonekana.
Labda kuna mambo hujawahi kuyaona, lakini nakuhakikishia kuna uumbaji ukiutazama unaweza ukakuonesha ambayo hujawahi kufanya nini.
Yaona.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana maandiko yakasema kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Na ni kutoka imani hata nini? Hata imani. Maana yake ni kwamba kama leo kuna kazi ya Mungu uliyoitazama ikakufanya uweze kuona mambo ya Mungu yasiyoonekana na yakafanyika kuonekana kwako, maana yake imani yako inaongezeka. Sawa sawa.
Amen.
Kesho tena pale imani yako ilipoishia, utaona tena jambo lingine ambalo hujawahi kuliona na huwa halionekani kwa macho, lakini kupitia ile imani ulio nayo kuna jambo lingine kubwa utaliona, na utakapoliona imani yako itakuwa tena, na ikikuwa imeongezeka. Kumbuka, unayoyaona wewe jirani yako hajayaona, rafiki yako hajayaona, yanadhihirika wapi? Ndani yako. Anasema maana mambo ya Mungu yasiyoonekana yamedhihirishwa ndani yao.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Kwa hiyo hayaonekani kwa kila mtu, na yanapodhihirishwa ndani yako, yanadhihirishwa ndani yako kwa sababu yanatakiwa kubaki kuwa ushahidi wa imani yako wewe mwenyewe, kwa kuwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yale yasiyofanya nini, yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Maana yake imani ni uwazi wa yale yasiyoonekana. Yanaonekana wapi? Yanaonekana ndani yako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yanabaki kuwa siri kwa sababu hayajaonekana kwa kila mtu. Hata kwako yameonekana wapi? Ndani yako. Kwa hiyo imani, ule ubayana unabaki wapi? Ndani yako. Sio bayana kwa huyu, ni bayana kwako, na kilicho bayana kwako si bayana kwa huyu.
Amen.
Hivi mnaelewa?
Amina.
Ndio maana ni kutoka imani hata imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Ndio maana hata mambo ya Mungu yasiyoonekana na yasiyojulikana tokea uumbaji, kupitia imani tumeyaona, kwa sababu yanadhihirishwa ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa unaweza usinielewe kwa haraka haraka. Mchungaji, unataka kusema nini? Mmeshaipata ile andiko? Eh?
Ndio.
Okay, ni ngapi ngapi?
Ni Wakorintho wa pili 5:7.
Wakorintho wa pili 5:7. Sikiliza hii.
Wakorintho wa pili 5:7, Biblia inasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Inasema, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona.
Ndio.
Kuna wanaotembea au wanaoenenda. Kuenenda maana yake kutembea, sawa sawa.
Ndio.
Maana kuna wanaotembea kwa sababu wanafanya nini? Wanaona, sawa sawa.
Naona. Amen.
Anasema lakini sisi tunatembea si kwa sababu tunaona, tunatembea kwa sababu tuna nini? Tuna imani. Maana yake ni kwamba hatutumii macho kutembea, bali tunatumia imani kufanya nini? Kutembea. Tunaelewana?
Amen.
Halo?
Hello.
Maana twaenenda kwa imani na wala si kwa kuona.
Si kwa kuona. Amen.
Maana yake imani ni zaidi ya kufanya nini?
Ya kuona.
Ni zaidi ya kuona, kwa sababu imani inakupa ubayana. Lakini kumbuka hiyo bayana iko wapi? Ndani yako. Macho yanakuonesha kilichoko nje ya wewe, lakini imani inakuonesha wapi? Ndani yako. Kwa hiyo kwa imani unaweza ukayaona mambo makubwa ya Mungu ambayo macho yako hayafanyi nini?
Nayaona.
Hayaoni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana siku moja nikawafundisha nikawaambia, imani sio nadharia, imani sio vitu vya kufikirika, imani ni uhalisia, ni mambo yanayoonekana japo si kwa macho haya. Na ndio maana imani ni mali au ni fungu la mtu binafsi, hatuchangii. Si unanielewa?
Amen.
Na ndio maana imani pia ina kipimo. Ukiwa na imani kama chembe ya nini? Ya haradali.
Done.
Mkiwa na imani ndogo kama punje ya nini? Ya haradali. Kwa hiyo imani ina kipimo, inaweza ikawa kubwa au ikawa nini? Ikawa ndogo. Na ndio maana tunazidiana. Na kwa kuzidiana huko kwa imani, ndio maana pia tunazidiana hata uwezo wa kufanya nini? Wa kuona.
Amen.
Kuna mambo huyu alishaona, huyu hajaona. Nini? Imani yake ni kubwa kiasi cha kuona hayo, na huyu naye imani yake ni ndogo kiasi cha kutofanya nini? Cha kutokuona. Inabidi akazane kupitia hiyo aliyo nayo aone, ili itakapoona mambo yafunuliwe. Yakifunuliwa, imani yake inaongezeka kutoka imani hata nini?
Imani.
Hata imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haki yako katika wokovu. Niko nayafundisha haya yakupe mazingira ya kuona visivyofanya nini, visivyoonekana, kwa sababu ninapokupeleka kwenye haki yako katika wokovu, nilishakusomea kwamba injili ni uweza wa Mungu letao wokovu. Wokovu umekuja kwa uweza wa Mungu. Huo uweza ulionekana wapi? Nani aliuona? Halo?
Hello.
Maandiko Biblia inasema is the power of God unto salvation. Ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Nani aliwahi kuziona hizo nguvu zinazoleta wokovu wetu? Ulipookoka wewe, nguvu gani ilitumika? Nguvu gani ilitumika siku ulipomwamini Yesu? Au hivyo unavyomwamini Yesu, kuna nguvu gani inatumika? Unaionaga nguvu inayotumika? Unaionaga? Haionekani, lakini ipo, haipo? Ipo. Bwana Yesu asaidie sana. Hallelujah. Okay, sasa sikiliza, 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 nikwambie jambo hili kidogo tena. Niongezee jambo lingine kidogo hapo. Moja, ujue ya kwamba katika kuokoka ni uweza wa Mungu letao wokovu. Huo wokovu ulioletwa kwa uweza wa Mungu. Nataka uelewe, kama wokovu ulifika kwenye maisha yako kwa uweza wa Mungu, maana yake ili wokovu uendelee kuwepo, sawa, utahitaji kutunzwa na nini? Na uweza wa Mungu, kwa sababu uweza wa Mungu ndio unaoleta nini?
Wokovu.
Sasa huwezi kuuleta kisha ukauachilia. Maana yake pasipo uwezo wa Mungu hapana nini?
Hapana wokovu.
Na mahali palipo na wokovu maana yake pana nini?
Pana uwezo wa Mungu.
Kwa hiyo kama wewe umeokoka na ndani yako kuna wokovu, maana yake hata uwezo wa Mungu uko wapi?
Uko ndani.
Uko hapo. Maana injili ni uwezo wa Mungu uletao nini?
Wokovu.
Uletao wokovu. Ndio maana nikakwambia unapozungumzia habari ya wokovu, wale wasiojua neno la Mungu hawawezi kuijua nguvu ya Mungu. Wataishia kukuambia kwamba hakuna wokovu duniani, hakuna kuokoka duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya tafsiri yao ya wokovu. Tafsiri yao ya wokovu inawafanya waone hakuna kuokoka duniani. Tafsiri yao ya wokovu inawafanya wasione nguvu iletayo nini? Okay.
Wokovu.
Na ndio maana yeyote ambaye hajaiona nguvu iletayo wokovu hana wokovu. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Yeyote yule, okay. Mtu anakwambia hakuna kuokoka duniani eti kwa sababu bado kuna dhambi duniani. Sawa?
Amen.
Tunaelewana eh?
Amen.
Duniani bado kuna dhambi, bado kuna madhaifu mengi, bado kuna mapungufu mengi, bado kuna shida nyingi. Okay. Sasa wewe uliokoka nini sasa? Kama umeokoka na bado unaziangalia shida, unaangalia uovu ulioko duniani, unaangalia dhambi zilizoko duniani, unaangalia dhiki iliyoko duniani, na unasema okay, kwa sababu ya mambo haya bado yapo, sijaokoka bado, lakini ni Mkristo. Sawa? Mtu huyu atajiita ni Mkristo, lakini atasema hajafanya nini? Hajaokoka. Siku ya kuokoka ni siku ambayo shida zote hazitokuwepo, njaa haitokuwepo, tabu zote hazitokuwepo, wala dhiki hazitofanya nini?
Hazitakuwepo.
Okay, ngoja nikwambie. Ukitaka uende mahali ambapo hivyo vitu havipo, toka kwenye mwili. Toka kwenye nini?
Kwenye mwili.
Toka kwenye mwili. Uwepo wa dhiki, tabu, njaa, mateso, dhambi na makosa haina maana ya kwamba wokovu haupo. Tunaelewana sasa?
Amen.
No. Na ni vyema ukaijua tafsiri ya wokovu. Tunapozungumzia wokovu ni zaidi ya kuepushwa kutoka jehanamu na kwenda kwenye uzima wa milele. Maana wokovu unapatikana katika ufalme wa nani?
Kwa Mungu.
Ufalme wa Mungu. Na kama wokovu unapatikana katika ufalme wa Mungu, humo ndani ya ufalme wa Mungu, brother, unahitaji kujifunza vitu ambavyo vitakufanya uishi bila njaa kuwa tatizo, vitakufanya uishi bila dhambi kuwa tatizo, vitakufanya uishi bila magonjwa kuwa tatizo, vitakufanya uishi bila kurogwa kuwa nini?
Tatizo.
Tatizo. Na ndio maana nikawaambia hakuna chochote kilicho cha matokeo ya anguko Kilicho na haki juu ya maisha yako. Yeyote aliye katika wokovu, yeyote aliyeokoka ana haki ambayo inapita ufahamu hata wa uovu. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Na saa utakayojua, shetani atasema huyu mtu amejua siri na kuanzia leo si mali yangu tena. Utaona dhiki zitakata kwenye maisha yako, magonjwa yataacha kukufuatilia, mapepo yataacha kukufuatilia. Kwa nini? Kwa sababu yanajua ya kwamba unaona ambacho wengi hawafanyi nini, hawaoni, na unajua ambacho watu wengi hawafanyi nini, hawajui. Kwa hiyo pia kupotea na kuhangaika ni kwa sababu kuna vitu hatujui, neno hatulijui, na nguvu za Mungu hatuzijui.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Okay, sasa sikiliza. Yesu alipoleta wokovu, nilikusomeeni katika Luka siku ya Alhamisi, nikawaambia upana wa wokovu. Wokovu ni zaidi ya watu kuokolewa kutoka motoni kwenda katika uzima wa milele. Wokovu unashughulika mpaka na maisha yako ya kila siku, unashughulika mpaka na nyumba yako. Nikawapeni mfano wa yule Zakayo, si ndio?
Ndio.
Yesu alimwambia leo wokovu umefika wapi?
Nyumbani mwako.
Kinachookoka ni nyumba ya Zakayo au ni nafsi ya Zakayo? Kwa hiyo Yesu alikosea kumwambia wokovu umefika nyumbani mwako? Si kama tunaelewana? Ni kwa sababu wokovu unapofika sio tu kwamba unaokoa nafsi yako, unaokoa mpaka na nyumba yako. Halo? Yes, unaokoa mpaka na nyumba yako, unaokoa mpaka na mifugo yako, unaokoa mpaka na fedha zako, unaokoa mpaka na mavazi yako. Je, unafahamu nini kuhusu wokovu? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unafahamu nini kuhusu wokovu? Kwa hiyo mchana wa leo nikupe habari njema ya kwamba wewe uliyeokoka, wewe uliye na wokovu, nataka ujue ya kwamba hakuna eneo ambalo wokovu wako umewekewa mipaka. Wokovu ulio nao unakava maisha yako yote, unakava mahitaji yako yote, na umekupa uweza. Sikiliza, wokovu umeletwa na uweza. Kama umeletwa na uweza wa Mungu, maana yake huo uweza wa Mungu huko katika maisha yako mpaka sasa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo huna haja ya kuishi kwa hofu, huna haja ya kuishi kwa wasiwasi, hauna haja ya kuishi kwa kunyanyasika, maana uko uwezo wa Mungu uletao wokovu katika nini? Katika maisha yako. Tumia uweza huo na tumia faida na haki yako ya nini? Ya wokovu. Tunaelewana sasa?
Amen.
Simama, nitaendelea kufundisha somo hili. Nitaka usiondoke kwenda nyumbani na huna kitu, angalau uondoke na kitu kidogo. Alhamisi tutaendelea na sehemu ya tatu ya somo hili. Tutaendelea na sehemu ya tatu ya somo hili siku ya leo.